Tulitoa kwa hiari, kwa huruma, kwa sababu ya imani yetu, wakati Dr. Krapf alipoomba kujenga kanisa. Hii ni kwa sababu Wajomvu hawana shida na mtu. Wajomvu wanapenda kila mtu. Imekuwaje sasa wanatuzunguka? Ati Wajomvu wote hapa wana eka 6, alafu wale watu wote wana eka 155. Hiyo ni kweli? Hata kama wewe ni mpumbavu wa aina gani, huwezi kukubali jambo hili lifanyike. Hata kama wewe ni mpumbavu kiasi gani, huwezi kukubali jambo hili lifanyike. Kwa hiyo sisi tunaomba mtusikize, msije mkaja mkatulaumu tafadhalini. Sisi tunasema mtusikize. Human right, huu ndio wakati wa kuja bunge, kamati zote za bunge, huu ndio wakati wa kuja Jomvu Kuu. Rais wetu, huu ndio wakati wa kuja Jomvu Kuu. Kila mtu, huu ndio wakati wa kuja Jomvu Kuu. Msingoje mengine ndio mkaja hapa. Wakati ni huu, muje mtafute suluhisho. Muje mtafute nini? Suluhisho.
Natoa warning kwa Wameru wenyewe. Wasifikiri tumelala usingizi hapa, bado tuko macho. Wameenda mpaka ploti zetu, sehemu nyingine inaitwa manini kwa Fara, zina title pia wanazichukua, na tunaona sisi ni wanyonge. Lakini sisi wanyonge mpaka kule nino itwaje kwa Fara kuna makaburi yetu ambayo tunaita makaburi makuu ya zamani ya babu zetu na babu zetu hao. Hatuwezi kuacha haki yetu kabisa. Na sisi watu wa Mombasa kwa jumla, watu wa Mombasa hawana shida na maploti. Isipokuwa sasa wao kutoka bara ndio tuanzia fujo la maploti wa Meru hapa. Lakini wahakikishe hawataishi hapa. Hiyo nafasi hatuitoi kabisa. Tutayari sisi kupoteza maisha yetu. Mimi mwenyewe ni tayari sasa atakufa sasa hivi hiyo hii plot ya Wajomvu. Hatuwezi kuitoa nafasi kabisa. Na wale wa misheni waliokaribisha, wale waambia waje hapa wana title. Wale wa misheni waliambia waje hapa na title. Wa misheni wenyewe hana title hapa. Mpaka identity card zao wa misheni zasema Rabai, Chonyi, zasema wapi? Naitishwe ploti za Wajomvu na za misheni. Nani ile ploti ya Mjomvu? Hii haitwa Jomvu, haitwi Rabai. Lakini ukifuata watu wa misheni wote utapata title yao yasema Rabai, mwingine Chonyi, mwingine wapi. Alafu hao hao ndio wankuja sasa wakaribisha Wameru waje chukua ardhi zetu. Hiyo haikubaliki kabisa.
Tunasema hivi, taasisi zote zinazohusika zishughulikie ardhi yetu. Tumepeleka malalamishi kwa National Land Commission tangu mwaka jana mpaka leo wamelalia hiyo issue. Kuna issue ya stop court order hapa. Pia OCS amekataa kusign. Kwa hivyo tunaomba taasisi zinazohusika ziangalie hii habari. IPOA, kila mmoja waangalie hii shughuli, kwa nini kunakuwa hivi? Kwa nini kunakuwa na heavy police presence hapa kwa wiki 3? Polisi wanakuja hapa na malori na kuja kutuharass, na malori na hooligans. Vijana wanakuja kupigwa hapa bure. Kwa nini tunakuja kuchokozwa hapa Jomvu kwa hali hii? Kwa hivyo sisi hatutakubali na sisi pia tutarespond.
Nakuja hapa kama kwa jina naitwa Fatuma Mwinyi, ninakuja hapa kama niaba kina mama. Sisi kina mama tunapata tabu, nyumba zetu ni ndogo, hatupati nafasi. Mtu akioa waka nyumbani na mama yako na baba yako. Viwanda tuko navyo pale tele. Wao kwa nini wamisheni kutudhulumu? Sisi tukisema twenda Meru, tutapawa viwanda? Ama watakwenda tukatia nafasi na nyinyi ndio mjenge hapa mpate nafasi mkae na watoto wenu. Kwa hivyo sisi dhulma hatutaki. Twataka vile ambavyo twaishi, twataka vile ambavyo twaishi. Tushirikiane. Hatutaki kuletwa Meru kutoka huko wakaja kututawala hapa. Hatutaki kuletwa polisi, watoto wako mtaani hapa, wenda tiwa ndani. Alafu watu kula guna la bangi pia wapeleka ndani wasema wameshikwa na bangi. Ni haki hiyo watoto Kiislamu kufanywa hivyo?